Karibu mpenzi mtazamaji, pale popote ulipo, natumai upo heri wa afya. Nami pia hapa nipo heri wa afya, nashukuru Mola kunifikisha siku ya leo kwa ajili ya kukutana na wewe mpenzi mtazamaji ambaye unanitazama siku ya leo na yule ambaye ananisikiliza leo, ya kwamba kuna taarifa mingi ambayo imenifikia na sasa mimi sitaacha kumpashia. Ndio maana tuko nami hapa. Jana asubuhi na mapema mida ya saa 3 tulikuwa na mlipuko wa moto pale Car Wash ambao ulishangaza watu wengi, maana pindi tu tulishtukia mlipuko wa moto Car Wash Thika Road pale, na hatujui nani kasababisha ile moto, hatujui ni nini kilisababisha ile moto. Je, swali ni lako, moto nani aliuleta na nani aliuwasha na nani haswa anajua pale kaleta ile moto? So ni yale maswali ambayo tunajiuliza, lakini tunafanya uchunguzi, tutakuwa tunakuletea, tunakuanikia yote live once imechibuka. Na taarifa ingine inanifikia sasa hivi ni siku ya leo tarehe 29 ambapo tumeshuhudia ajali pale Nyerere, Lunyerere, sorry, Lunyerere pale Vihiga County, ambayo Prado DX ambayo namba ya usajili imefichwa, haijaonekana. Hiyo gari imesababisha ajali, imegonga watu wa pikipiki, mtu wa pikipiki, walikuwa watu wawili, wote wakaiaga dunia papo hapo. Walikuwa kwa msafara, ni gari ya mkubwa fulani ambayo ilikuwa kwa msafara. Wengi tunasema kwa Kiingereza it was on a convoy, yani msafara wa magari, ikagonga watu wakakufa on spot. Lakini bila shaka tumefichwa namba ya usajili, lakini vile naongea hivi gari limepelekwa pale Lubaso police station pale Vihiga County. Taarifa ingine ya kusikitisha ni kwamba hapa Nairobi, tunatoka Vihiga tunaingia Nairobi, ambapo tunaingia Bisenda. Bisenda tunapata gari limesimama. Hili gari limesimama kwa nini? Hili gari ni ya taxi driver ama online taxi driver. Ameipatikana kwa lile gari lake kama ameiaga dunia. Twajiuliza, je, nini chasababisha kifo chake? Lakini inasemekana ya kwamba huyu online taxi driver amekuwa anaugua, analia, but hakuna yule aliyemsikiza ya kwamba anaugua. Tazama ya kwamba jibu lake ni hivyo, mwanaume ukiona kalia, bila shaka jua anaugua. Ukiona analia anaugua, bila shaka elewa anaugua. Mwanaume kapatikana kwa gari yake ameiaga dunia. Bila mimi kwangu nasema ya kwamba wale wote wameiaga dunia kwa ajili ya barabara, na I wish all them rest in peace, and also I wish their families to be strengthened in this hard situation. Hii situation imekuwa ngumu sana, but kwa familia yote ambayo imepoteza wapendwa wao, Mungu awe nanyi, ampatie nguvu, azidi kuwa nanyi. Na pia taarifa ingine ikitokea nitakuwa na mchuza. Kumbuka kwamba ni Eni Mpole TV na mimi ni wenu Eni Baraza, au sio? Tupatane wakati mwingine.